Suala hili la lishe, hatuna budi kuchukua hatua za dhati na za makusudi kukabiliana na changamoto kama zilivyoanza kuchukuliwa na kama tulivyoona hapa. Na ndio maana tunaona nasisitiza suala la mikataba kwa viongozi ili kwa pamoja tuangalie au tuunganishe nguvu kukabili janga hili.
Lengo langu la kuja kuzungumza na nyinyi ni kutaka kujadiliana au kuongea nanyi kuhusiana na masuala ya lishe. Sawa jamani? Kama ambavyo tunamsikia kila siku Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan ameibeba agenda ya lishe kama ni ajenda yake binafsi. Alisainishana mikataba na wakuu wetu wa mikoa, na wakuu wetu wa mikoa wakasainishana mikataba na wakuu wetu wa wilaya, wakuu wetu wa wilaya wakasainishana mikataba na watendaji wa kata, kuhakikisha tunasimamia vizuri hili swala la lishe. Na tunavyozungumzia lishe, tunazungumzia taifa la sasa na taifa la kesho, kwa sababu hawa watoto wetu ambao tunawahudumia sasa, kama tutashindwa kuwapa chakula bora, itapelekea kuwa baadaye na taifa lisilokuwa na uwezo. Hawa watoto tulionao hapa ndio mawaziri wa baadaye, ndio madaktari wa baadaye, ndio viongozi wa baadaye, na ndio wananchi na wajasiriamali wa baadaye. Sasa kama hawatapata chakula bora, maana yake tutakuwa tunaandaa taifa la watu wasiokuwa na uwezo. Na tunafundishwa toka mama mjamzito, unapopanga kuwa mjamzito, kuna namna ambavyo inabidi ule chakula, si ndio jamani? Unatakiwa ule chakula kwa kufuata mafungu yote ya chakula. Naamini hapa mmepewa mafunzo na mtapewa mafunzo yako makundi mbalimbali ya chakula. Na vyakula hivi havipatikani mbali. Vyakula hivi vinapatikana kwenye mazingira yetu tunayoyaishi. Changamoto yetu kubwa imekuwa ni namna ya kuviandaa na namna gani kuvichanganya ili kutengeneza mlo kamili. Kwa hiyo leo wadau wetu tulionao hapa wa World Vision na Nutrition Connect watatufundisha jinsi ya kuviandaa hivi vyakula vyetu ambavyo tunavyo, kwa sababu changamoto yetu imekuwa sio kwamba hatuna vyakula, ila imekuwa ni jinsi gani tuviandae na tufanyeje, tuvichanganye. Nchi yetu bado tunahangaika na hili changamoto. Lengo letu kitaifa tunataka udumavu uwe pungufu ya 20%. Mkoa wetu wa Tanga udumavu uko 24% na kitaifa udumavu uko 30%. Sasa pamoja na kwamba tumepambana tuko juu, kwa maana ukifananisha na ule wa taifa, Tanga tunaonekana tunafanya vizuri, lakini kufikia lile lengo la kitaifa bado hatufanyi vizuri. Tuna zile 4% tunataka tuziondoe ili tufike kwenye lengo lililowekwa kitaifa, lakini pamoja na hayo tunataka tufanye vizuri zaidi.
Nimekuwa tukitoa huduma katika eneo hili la wilaya ya Mkinga na tumezunguka takriban vijiji 12 na tunaendelea kutoa huduma hii ya kuwaelimisha wazazi hasa watoto wanaoishi katika chini ya umri wa miaka 5 namna ya kuandaa chakula ambacho kinaweza kikawafaa watoto katika hali ya lishe. Tumekuwa tukishirikiana na wenzetu wa Nutrition Connect pamoja na wataalamu mbalimbali katika halmashauri ya wilaya ya Mkinga kuhakikisha kwamba watoto wengi wanafikiwa na wazazi wanapata elimu hii ya lishe na wanaweza kuhudumia watoto wao na kuboresha afya katika familia zao.
Sote katika jamii tuna wajibu wa kuhakikisha kuwa wanawake, wanaume, watoto na vijana nchini wote wanakuwa na hali bora ya lishe na wanaishi wakiwa na afya njema na hivyo kulinda ustawi wa taifa letu.